Hapo jana baada ya mtu wao kuchapika na kwa mara ya kwanza tangu kombe la dunia lianze kachapika bwana Ufaransa.
E bana, kwa sababu kwanza kwa timu kama France, France ni timu bora sana kabisa, lakini kingine 90% ya mashabiki duniani walikuwa France. Ehe, kwa sababu gani? Mashabiki wa Ronaldo wote walihamia wapi? France. Sawa? Kwa hiyo Faransa ilikuwa na mashabiki wengi na watu wengi walimpa France ushindi jana. Lakini jana mimi nisema hivi, jana France atoboi. Umeona, mimi naambia watu hata kazini kwangu staff pale wote wale walikuwa France, mimi nilikuwa Spain. Mimi kwamba hivi njozi zangu za leo zinasema Spain anatoboa.
Sini anatoboa.
Na kweli baadaye wenyewe wakanitumia message. Umeona? Ah, kaka nimekubali bana. Nikamwambia sawa sawa. Umeona? Huu ndio mpira. Unajua France ni timu ambayo ina washambuliaji wazuri sana. Ina winga, ina tisa. Sawa? Lakini France kukutana na timu ambayo nina dominate mchezo. Sawa? Inapiga pasi nyingi. France 70% au 80% haiwezi kutoboa kwa hiyo timu.
Kwa maana gani ama ni kwa namna gani ambacho kilifanya hapo jana mpaka France kupoteza? Mistake ilikuwa wapi ama walizidiwa wapi?
Njia ambayo wametumia jana Spain ni kumiliki mpira kwa 90%. Ya kumiliki mpira kwa 90%. Umeona? Na pia njia hiyo ni njia ya kumzuia France. Kwa sababu France ina wachezaji wazuri sana, ina winga nzuri ambazo zinaweza zikakufungua. Sawa? Kwa hiyo ukutana na timu kama France na wale winga zake zile, wewe lazima urudi nyuma kaka. Sawa? Lakini ukitaka kuwin dhidi ya France, uwe miliki mpira. Yaani asiwe beki, asiwe striker au midfielder. Spain wale wana tabia kumiliki mpira hata kama ni beki wanacheza pasi nyuma. Katikati ndo kabisa pasi nyingi. Striker wenyewe, striker pamoja na wings huku zote zinapiga pasi. Kwa hiyo jana Spain ndio walichomwezea France kumiliki mchezo, kupiga pasi nyingi.
Kwamba kumiliki mchezo.
Ya. Lakini wasingetumia hivyo. Ya, jana Ufaransa angekuwa anashinda kabisa, angeshinda kabisa. Angeshinda. Lakini kwa jinsi mimi nawajua Spain tokea 2002, mimi nawajua Spain. Sawa? Mpira wao ni pasi. Sawa?
Barcelona ya zamani.
Ehe. Yes, hivi ukiangalia Spain, yani ile ni Catalunya 100% kabisa ni Catalunya. Ukiangalia hata msimu huu wameitwa wachezaji nane wa FC Barcelona. Nane. Wewe ujiulize nane wameitwa timu ya taifa. Sawa? Kwa hiyo Spain walichowini jana ni kumiliki mpira. Na mimi jana ofisini kwangu pale mimi niliwaambia wafanyakazi wenzangu kwamba Ufaransa anakutana na timu ambayo inamiliki mpira. Kwa hiyo ni ngumu kutoboa, na kweli kabisa. Ehe, na kilichotokea wenyewe kabisa usiku ile wakasema, kaka, sawa bwana, tumekubali kabisa. Nikamwambia sawa, no. Sawa, kama nimekubali, huu ndo mpira mzuri.
Ukiangalia hata hao ma striker, ukiangalia kule mbele kule kina Dembele, wakina Mbappe, wakina Barcola, si ndio baada ya kutoka kuingia Due, walikuwa watembei pia.
Yes. Kwa sababu wanasaka mpira kaka. Sawa? Kaka ogopa sana, yani Kaka, ogopa katika mchezo wa mpira, timu ambayo ina dominate mpira 70% kumfunga ni ngumu kidogo. Umeona eh? Kwa hiyo jana ndo kilicho wawini France
Kudominate mpira,
mpira kwa 70%, Pasi nyingi.
pasi nyingi.
Ndio maana Dembele huku, Olise huku, Mbappe katikati kule Barcola. Umeona eh? Japokuwa ndio muda mwingine wakawa kama wana kuja kuja fulani hivi, lakini shida walimilikiwa mpira kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo hawawezi wakafungua safu ile ili washinde magoli, ni ngumu.
Ah, ndo shida. Ah.
Umeona, kwa sababu Spain jana walicheza yani kiakili sana. Sawa, kiakili sana, kwa sababu hata sasa hivi FC Barcelona wakicheza na nani Madrid wanatumia akili sana.
Akili nyingi.
Kwa sababu gani? Mbappe ana speed sana, kwa lazima ucheze na offside trick.
Ndio.
Sawa? Mkibugi tu Mbappe anawaliza. Hasa jana Spain wakatumia mbinu hiyo hiyo kucheza na akili ya Mbappe, kwa sababu Mbappe ana spidi kubwa sana. Yaani Mbappe akikuacha ni goli 70%. Ndio maana jana unakuta Mbappe alikuwa anazidi sana offside. Akitoka tu kazidi, akitoka tu kazidi, kwa sababu walikuwa wanacheza kitimu, kiakili. Yes.
Sasa kwa upande mwingine Spain. Ukiangalia Spain hata uchezaji wake wengi hawakufikiria sana kwenye kama Ufaransa jana atafungwa, lakini Spain mwisho wa siku aenda kumdungua. Spain walihakikisha sehemu gani? Waliboresha wapi mpaka kumnyakua mwali wao vizuri kabisa?
Kwanza cha kwanza mbinu ambayo wametumia nani Spain, kwanza kumiliki mpira kwa asilimia kubwa sana, sawa? Isiwe nyuma, mbele au katikati. Cha pili, mabeki kutumia akili kubwa sana kuwazuia wale winga za Spain. Wing pamoja na striker. Ya, walifanya kazi nzuri, kukaba vizuri. Ya. Kwa hiyo jana Spain iko ndo kitu kikubwa ambacho kimemfanya awini mchezo.
Sasa.
Na mimi jana niliwaambia watu kwamba Spain anatoboa.
Ndio.
Kabisa kabisa anatoboa.
Sawa sawa.
Ya.